Sio
Hivi
Wewe una familia wewe.
muoaji.
kama huyu ni mama ambaye ananiita mimi chokola, eh?
Wewe una familia wewe.
Kama huyu mama sio kahaba,
Sio chokora.
Kwani wewe wewe tuheshimiane, unamuhitaji mama
anachukua mahali ya kwanza, sio kahaba mama hadi kizazi chake.
we.
Yes, yaani mama, dada, si nini, haina tofauti.
Unaona umebeba mimba ya mtu anayeniita mimi kahaba. Umeona eh? Umeona ulivyokuwa chizi fresh
Alafu umekaa kimya.
Unachukua mahali ya kwanza, unachukua mahali ya pili, unachukua mahali ya tatu.
wewe. Una afu huyo ni mtoto wangu.
Nipige, piga, nipige,
Afu wewe sikiliza, nitawasukuma wote machokora kwendeni huko.
nipige,
Achana naye. Basi mama sikia mama.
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 Nipige,
Sikia mama.
Takuwa wewe.
njoo nipige.
Basi sawa basi. Usikie.
Lakini kama ungekuwa ni mama bora,
Mimi siwezi kuwa na mjukuu anayetoka kwenye hii mifupa michafu namna hii.
ungekuwa mama bora, usingechukua mahali ya watu watatu.
Sawa mama sikia.
Hii mifupa ni michafu, sitaki mjukuu anayetoka kwenye hicho kiuno chako.
Sawa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Yaani mwanangu
Chokola iko wapi?
huyu.
Unazingatia kigezo gani sasa kumuita mtu chokola?
Lakini katika machokora huyu mwanangu alioniletea huyu headmaster.
Sasa ndo amekiri ndo mwenye mimba.
Yaani huyu kawazidi wenzake.
Ndio nampenda huyu.
Alafu wewe nitakupiga labda usirudi nyumbani.
Una
Mimi nilikuwa sijui kwamba una akili.
Sasa simpendi, sasa siwapendi.
Sasa ni mwanangu, malaya wote wana akili, wewe huna.
Ha? Malaya ni malaya.
Malaya tu alafu ambaye hana akili.
Mwanzo umesikia?
Yaani mimi sina pozi tena maana.
Alafu ambaye hana akili.
Mwanzo umesikia?
Yaani malaya ambaye hana akili.
Yaani nimeishiwa pozi kabisa.
Wewe malaya ni malaya.
Hana akili huyu.
Malaya malaya.
Mtangazaji kweli hichi ni kitu gani hichi?
Mama.
Hichi.
Kwa mwanao malaya.
Hichi. Amevaa suruali ya maua kama anayopandwa makaburini.
Kama mahali
Huyu ni mama yako, umesikia?
Ni mwanaume huyu.
Kwa hiyo namzingia mama yako.
Mwanaume huyu.
shemeji, tuheshimiane, shemeji,
Ngoja.
Una haja kwa.
tuheshimiane.
Alafu
Shemeji, tuheshimiane, huyu mjamzito huyu.
we.
Kwa hiyo wewe ujauzito wako hata ukitoka sasa hivi sijali wala nini.
Na ujauzito wangu hapa, kuna damu yangu hapa.
Afu alafu sikiliza, baba mwenyewe
Sasa mwenyewe ndio wewe.
Mama nakuheshimu.
chizi. Wanaume wamebaki saba.
Mama nakuheshimu.
Usiniletee kidole mama yangu.
Hawa wanaume hawatoi mtoto.
Usiniletee kidole mama yangu.
Hawa wanaume hawatoi mtoto.
Shemeji.
Ni wewe tu ambaye unang'ang'ania kwa
Shemeji, nilikuwa nakuheshimu.
Tuheshimiane.
mtoto wangu.
Tuheshimiane.
Alafu wewe.
Wewe sio kumnyosha kidole.
Alafu wewe ndio wa kwanza, wewe ndio sababu ya kila kitu unajua.
Mimi unaangalia njoo.
Wewe unajua ndio sababu ya kila kitu.
Wewe unakasirika nini bwana?
Baba.
Ah, njoni.
Wewe unajua mimi nimetumia hela.
Njoni, njoni, njoni.
Wewe unajua mimi nimetumia hela ngapi?
Kaa hapa, kaa hapa waje. Njoni.
Mkubwa, nisikilize mimi.
Njoni niwanyooshe.
Wewe nimekaa kimya unajua nakuvumilia
Njoni niwanyooshe.
Huna lolote na wewe.
Tulieni.
Oya.
Utafanyaje?
Acheni masiara basi.
Utafanyaje? Utafanyaje?
Wewe ni makakusha tu una lolote.
Utafanyaje? Magunia ya misumari nyie hamna chochote. Kwanza nyie wewe ulikuwa unawalisha hawa.
Yaani
Ulikuwa
yaani familia hiyo inatuletea
unachukua hela.
Shemeji.
alafu sikijibu.
Shemeji, kama ingekuwa kero huyu na nyumba yangu,
Ngoja.
Unachukua hela kule unapeleka huku.
mimi nataka kulinda.
Una nyumbani wewe.
Una maisha ya kutisha, una maisha ya
Naweza kumtunza mke wangu.
Una nyumbani wewe.
Ndio.
Una nyumbani wewe.
Oh, jamani tutulie. Nasema hivi sasa usilete fujo ofisini kwangu, sawa?
Una nyumbani umekonda mpaka meno wewe.
Sileti fujo.
Una nini wewe?
Haiwezekani wampige mke wangu naona ana ujauzito.
eti mke wako na unajua analala wapi huyu?
Umemuoa?
Sijamuona lakini mke wangu ana ujauzito wangu
Baba, baba, hujanipa hata mia wewe. Baba, kuna watu nimekula mahari zao pale.
na damu yangu hapa mama.
Baba, usiniletee uswahili, usiniletee shengesha, utakula ngumi wewe. Mke wangu, mke wangu ana ujauzito.
Na unajua nini kwanza?
Shemeji.
Hawa waliolipa mahari.
Piga mabanzi sasa hivi utakutandika wewe.
Pigana jamaa.
Kaa, kaa, kaa,
Nitandike nani?
Sikia.
Angalie kwanza.
kaa kupiga kama anajiweza.
Mama, sikia jamani, hakuna haja ya kugombana.
Hela yenyewe huna wewe.
Haja ya kugombana.
Baba, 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 kuna
Kaa kimya huyu.
Na wewe nani?
watu wamelipa mahari zao hapa.
Unasikia?
Mama, hawa wamelipa mahari hawajalipa?
Kabla ya yote sasa.
Hawa wamelipa mahari
Umekula mahari za watu.
Sasa kabla ya yote.
vizuri kabisa. Yaani kama ni msamaha mimi ni
Jua kwanza nani?
Sasa ngoja nikwambie.
waombe hawa. Hawa machokora hawa tuheshimiane tu.
Ipo hivi mama, samahani.
Hapa.
Ipo hivi. Unamwona huyu brother? Huyu hapa na huyu wamelipa hadi mahari kwa huyu mwanamke.
Ndio.
Na hao ni wanaume zake.
Haya.
Na wanajua kwamba mimba ni ya kwao.
Unasema
Huyu baba anaongea Kiswahili.
Mbali na hivyo.
Yenyewe mahali hajui.
Ni Kichina hicho kama uelewi wewe.
Sasa sikia. Mbali na hivyo, nisikilize bado sijamaliza.
subiri.
Mtangazaji kaongea Kichina kwamba umuelewi.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Juu ya watu mama.
Hawa ni watu kama wewe ambao hawajalipa mahali, ila huyu ni mpenzi wao.
Yaani masoro wenzako hao huko.
Kuja mimba wameambiwa wanahusika na mimba.
Masoro hao.
Ndio ukweli huo. Ukitaka lia, ukitaka cheka, utajua mwenyewe.
Tunaongelea ni nini kuhusu ujauzito?
Kaka,
Canada huko.
Kuna mwingine yupo Canada hapa tumezungumza naye.
macho yako yanaona kama mimi.
Nisaidie simu kaka, nimpigie Canada.
Nenda huko nye machokora. Fungeni tena na huyu muuni mwenzenu. Tokeni hapa, kikao kiwahusu.
Kwanza wewe ndio unatakiwa uwe namba moja kutoka.
Toka nje.
Mimba ni ya kwako.
Ashua.
Mimba ya nani?
Ya huyu.
Wale unawapenda wapendi?
Siwapendi, nampenda.
Huyu unampenda umpende?
Mama, huo ndio uzazi wako mama.
Bado sielewi.
Mwanangu, ndio unanizalilisha hivi.
Unataka kuniambia huyu ni mke wa mtu?
Una kauli unanitia aibu.
Subiri kwanza niachie Ashua, niachie kwanza, niachie.
Unanizalilisha. Unanizalilisha.
Mama, tafadhali.
Yaani shoga yangu
Mtangazaji wacha.
Mama, tafadhali.
umezunguka mjini kote, huyu ndio shemeji.
Mtangazaji chungu unauma.
Mama, ngoja ya mama. Mama, wewe huyu mjui manake.
Hivi mwanangu, ngoja nikuulize. Wewe una umri gani?
Mimi na miaka 23.
Hivi wewe unaweza kuwa na mtoto? Lakini sio mkubwa.
Mtoto sina, sina mtoto.
Mungu akupe.
Amina.
Alafu uje uletewe mkwe kama huyu.
Kwani huyu ana matatizo gani?
Mwanaume anavaga blouse. Sio blouse zimechorwa I love you sijui nini nini. Si ndio zinawachanganya watoto wa siku hizi. Mwanaume atakuwa huyu.
Sasa mama, you never know.
Huyu anakuja nyumbani kwako huyu aambiwe mwanaume.
Huyu anaweza akaja kujaliwa riziki na Mwenyezi Mungu kuliko hata wewe unaoona wa maana. Hiyo ni mipango ya Mungu.
Mwanangu, nisikilize. Unajua mimi ni mtu mzima. Najua mwanaume ni upi. Huyu hata angekuwa na pesa.
Umtaki. Kwa ajili gani?
Hana muonekano wa kwa mkwe wangu.
Muonekano upi? Yaani wewe unataka muonekano upi?
Mwanaume ni heshima.
Huyu anao muonekano kwa mkwe wako.
Hawa machokora wafunge tela watoke nje.
Sasa kwa nini umuite huyu? Kwa nini umuite?
Sitaki niwaone hawa.
Sawa, mwanao utasikia.
1, 2, 3. Bora waniache niwaombe msamaha. Hawa sitaki kuwaona hawa
Hawa watatu huyu.
Mbona mwanao ni malaya?
machokora.
Ni mshenzi, yaani mwanao ni mshenzi afu malaya.
Sawa.
Nyie sio malaya, mlimfuatia nini?
Sawa, ngoja mimi nampigia huyu jamaa.
Kama nyie mngekuwa sio malaya,
Mama, ngoja.
Hapo ndo kimbelembele kununua na vitu kwa sababu ya mdogo wangu.
mmemtongozea kanisani huyu.
Sasa
Mama,
Wewe acha kunizoea,
tunakula nini?
sikia, wa tulia, tulia, tulia.
nitakuchapa wewe. Nitakuchapa wewe.
Jamaa, wa ngoja.
Kaa hapa upigwe.
Mama.
Endelea kunizoea.
Mama.
Kaa upigwe.
Mama, jamaa wa Canada ni huyu hapa nimempigia. Ongea naye. Huyu naye pia ndo anahusika katika issue.
Endelea kuongea.
Huyo namheshimu sana.
Ongea naye huyu.
Endelea kuongea.
Sasa huyu ndo mwenye ujauzito. Huyu ndo anaosemekana ana ujauzito.
Mtangazaji huyu namheshimu, mtangazaji huyu namheshimu sana.
Shika, shika. Huyu zungumza naye. Yaani huyu ndo mwenyewe ambaye
Huyu baba na mzee wa Katoro wamefanya mambo mengi kwenye familia yangu.
Halo.
Namheshimu sana.
Vipi baba, nakusikiliza.
Afu usinichafulie jina na wewe.
Fresh inakuwaje?
Baridi na
Hana mimba yoyote hapo.
baba.
Mnafiki tu.
Mm.
Wewe unamuona hivyo alivyo, lakini
Pengine nahisi ndio.
Bwana.
muone na cheni lake kama anaenda kujinyonga, kafie mbele huko.
Sio cheni tu mama. Angalia vinywele vyenyewe.
Basi azungumza naye.
Wenzako shanga wanavaa kiunoni, umevaa kichwani.
Mbona kama mtandao?
Wewe
Baba, naomba kuondoka.
Sasa unamuita mama, unaomba kuondoka na mpenzi wako peke yako.
Sina mpenzi kama kuna umetoa mahali.
Huna ndio.
Ina maana
Huna ulicholipa kwangu, nenda.
Wewe nenda tu ndugu yangu. Huna cha mimba, huna cha mpenzi hapa.
Alafu mwanangu simamisha huo uso wako hapo ukavu kama ngedere.
Nenda. Sawa. Ondoka. Yaani nenda.
Simama niongee na wewe. Yaani kama huyu ndo atakuwa amekupa mimba,
Sio kuongea naye tu hata mkosi alafu.
Sawa, huyo ndo jamaa Canada ambaye pia ana.
huyo mjukuu naomba asipite hata kwenye fensi yangu, acha kuingia ndani. Wewe simama, alafu naongea na wewe. Acha kunifanya.
Ah, mama usimfanye hivyo, utamuumiza mwanao mama.
Simama, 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 simama.
Mama utamuumiza mwanao, si utapata gharama kumtibia mwenyewe.
Nani?
Wewe.
Amtibie huyu chokoraa anayeweza kutia ujauzito ambaye hajui kutafuta hela.
Kwani kumuita chokola mama mtu unazingatia nini kumuita mtu chokola?
Humuoni wewe? Huna macho.
Mbona mimi namuona mtu kijana safi.
Ulivyokuwa mbea unajua kila kitu duniani cha mtu ambaye ana mapungufu ukioni.
Sioni mapungufu.
Unaona nini?
Sioni mapungufu.
Unaona mwanaume.
Uchokola ni nini maana?
Unaona mwanaume, una dada zako, chukua muozeshe huyu. Mimi
Uchokolaa maana
Sina dada.
simtaki.
yake huyu jamaa hana mwelekeo kaka. Kwani wewe
Ana mwelekeo wa maisha.
Hao ni mwelekeo, mbona mmekula la zao pia hamjapa mtu.
hatujala hela zao.
Pia wapo watatu mmekula la zao.
Waliletwa kwa mapenzi nikapokea.
Baza. Hapa hamna familia. Yaani hata kama ni kuoa, mimi mwenyewe nishasusa, sitaki kuwa kwenye hii familia.
Wewe una familia wewe?
Wewe hata usipokuja kuoa umetupunguzia.
Subiri. Wewe una familia.
Kumbe wewe sio
Na nasema hivi,
Wewe una familia wewe.
muoaji.
kama huyu ni mama ambaye ananiita mimi chokola.
Wewe una familia wewe.
Eh? Kama huyu mama sio kahaba.
Sio chokora.
Kwani wewe wewe tuheshimiane, unauhitaji mama.
Anachukua mahali ya kwanza. Sio kahaba mama, hadi kizazi chake.
We.
Yes. Yaani mama, dada, si nini?
Unaona umebeba mimba ya mtu ananiita mimi kahaba. Umeona eh?
Haina tofauti.
Umeona ulivyokuwa chizi fresh
Alafu umekaa kimya.
Mahali ya kwanza.
wewe.
Unachukua mahali ya pili.
Huyo ni mtoto wangu.
Mahali ya tatu. Nipige, piga nipige.
Afu wewe sikiliza, nitawasukuma wote machokora, kwendeni huko.
Achana naye. Basi mama sikia mama.
Mshikeni.
Mama.
Mwacheni anipige.
Sikia mama.
Takuwa wewe.
Njoo nipige.
Basi basi sawa basi. Sikia.
Lakini kama ungekuwa ni mama bora.
Mimi siwezi kuwa na mjukuu anayetoka kwenye hii mifupa michafu namna hii.
Ungekuwa mama bora, usingechukua mahali ya watu watatu.
Sawa mama sikia.
Hii mifupa ni michafu, sitaki mjukuu anayetoka kwenye hicho kiuno
Sawa.
Mama,
chako.
Sawa mama.
unataka nidanganye, unataka nidanganye kesho nikidhalilika zaidi ya hapa mama.
Mama. Wachukua binti zako nenda nao.
Nasema hivi naondoka.
Mama, chukua binti zako nenda nao.
Na kama
Alafu
Eh?
ikitokea hichi kiumbe kitoka tumboni kile bado kitu
Si ndio tumeshamaliza?
imeisha.
lolote.
Sitapata mtu yoyote ananifatafata na maisha yangu.
Watajua wao watakufuata au hawatakufuata.
Tumemaliza.
Mimi nimemaliza.
Mama, mimi nitakuja kutoa msauzi wangu kule. Nakuja kutoa msauzi. Namuita fundi anatoa msauzi.
Hey. Hivi huyo mtu wa Buza,
Anakuja kutoa msaada.
Nakuja kutoa msauzi mama.
huyo mtu wa Buza kisiwani mnavyomuona ana uwezo wa kuchukua msauzi huyu.
Leo Buza kisiwani leo mama, leo.
Ana uwezo mwenyewe anakaa
Mama, basi sawa. Chukua binti zako nenda nao.
Napita kani
mahali kipindi cha mvua upiti.
Sawa. Sawa.
Atanipa msauzi huyu.
nani wewe?
Sawa.
Twendeni, twende wewe mara mbovu na akili. Unabeba mimba za machoko.
Wewe kaka, lete simu yako.
Mama, usiniite chokolana, nimekustiri sana.
Simu yako ipo kwenye drawer hapo.
Chokora, chokora, chokora.
Ukitaka kunijua mimi upande wangu wa pili, naweza hata nikapoteza hata familia yako yote.
Ngumi. Najua. Yeah!
Umpoteze nani wewe babu?
Mama, nendeni mama, nendeni.
Utaona lolote babu.
Una nini cha kutikisa familia?
Mama yangu tuondoka, achana nao. Tuondoke.
Nenda kauze kwa watu wengine.
Taifa kubwa mimi. Niangalie vizuri.
Hata kama kiuzo utanunua wewe babu.
Niangalie vizuri.
Kawauze kwa wengine bado wewe sasa kuuzwa.
Iko tofauti kati ya mke na wanawake. Mimi ni mwanamke wa shoka.
Hakuna sasa
Haya mama, sawa.
tuondoke mama yangu.
Sawa. Mabraza, mnaweza tu mkaenda. Oa, braza, boda boda, unaweza tu kaenda mwanangu. Oa, unaweza kaenda tu. Kaka, unaweza kaenda.
Kaka, asanteni sana jamani. Maana yote tusingejua kama sio nyinyi.
Shukrani. Baki tu wewe braza. Braza, nashukuru sana.
Haina shida.
Pamoja kaka, shukrani. Naomba ukae hapa basi. Ah, wewe unaweza tukaenda kaka. Kaka, kwanza nikupe pole kwa kila kitu kilichotokea, lakini nadhani sasa hivi ni usiku mzito, ila Mungu ni mwema, tumefanikiwa kumaliza kila kitu na ukweli wote umeufahamu.
Kwanza nikushukuru ndugu mtangazaji, bila ya wewe nisingefanikisha hili jambo. Kumbe nilikuwa natupa tu fedha zangu. Yaani kwa ule umati niliouona.
Da, ila kaka ukapime kaka.
Na?
Muhimu sana ukapime. Au unaogopa kupima?
Hapana, nafikiria kwenda kufanya hicho kitu kwa sababu
Da. Kwa maana yake kimda wote umepoteza muda wako.
lakini ndio changamoto.
Pole sana.
Unajua mwanamume bila kupitia changamoto bado hujawa mwanamume.
Pole.
Na kujifunza kunatokana na makosa ya mwanzo. Kwa hiyo mimi nahisi nimejifunza kitu.
Sawa.
Sasa hivi nikiwa nataka mke, sitoangalia bora mke.
Kwa maana yake hapa utaendelea kufuatilia kujua ukweli wa mimba au?
Nataka mke bora. Hapana, mimi siwezi kufuatilia chochote. Si amesema kabisa kwamba sio yake. Si amemleta yule jamaa. Ikatokea fujo. Sasa mimi nifuatilie nini tena?
Sawa.
Cha msingi ni kujipanga na kutafuta mwanamke aliye bora, sio bora mwanamke.
Basi mimi nikushukuru sana kaka kwa sababu ishakuwa usiku sana.
Haina shida ndugu yangu. Ndio.
Naomba tu usaidie mic yangu. Mimi nao tutawasiliana, mbangu si unaye?
Sawa, haina shida.
Tutawasiliana.
Nakushukuru pia.
Asante sana.
Sawa.
Basi mimi nikushukuru kaka.
Sawa, natoka.
Haya. Mtazamaji, hii ni maabara ya mahusiano. Mungu ni mwema, siku nyingine tumemaliza jambo lingine, jambo la kutisha, picha la kutisha sana. Mimi ni Ivan Oneseven na naomba nisaidie kamera. Niko sambamba na mwanangu wa zamani na wa siku zote, meneja Serenge. Ehe. Mungu ni mwema sana kaka. Una kitu cha kusema?
I say. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza salama na tumemaliza salama. Haikuwa kazi rahisi. Nadhani wewe ndugu mtazamaji umeona from the beginning toka tunaanza hali ambavyo imekuwa, hadi jasho kidogo leo linanitiririka kwenye hii kazi. Haikuwa rahisi, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza. Tulianza na Mungu na tumemaliza na Mungu. Nadhani kama kuna lingine lolote ambalo litatokea kwenye hii shughuli yao ya mimba, pia tutaendelea kukujuza ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tunakuomba endelea kufuatilia mpaka pale tutapokupa feedback nyingine yoyote kuhusu hii mimba, tujue mustakabali wake utakuwaje. Nashukuru sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.